Naitwa Rajabu Mbalamwezi, ni mwenyekiti wa klabu ya Toto Africa.
Mwenyekiti, kwa sasa hivi timu iko daraja la 4.
Timu ipo daraja la 4.
Wewe kama mwenyekiti kikatiba, mipango gani ambayo sasa ipo kwa ajili ya kuiendeleza hii timu?
Sisi klabu ya timu ya Toto Africa kwa mujibu wa katiba na kwa nguvu ambazo tunazo na kwa kushirikiana na baadhi ya wanachama, kwa sababu tunawashukuru wanachama kwamba tumeshaanza kushirikiana nao wengi tu. Unaona? Kwamba wanasema kwamba haiwezekani, kwamba lazima tuirudishe timu kama kawaida, yani jinsi ilivyokuwa na zaidi ya ilivyokuwa. Kwa hilo tangu juzi na jana tumeanza na mikakati ya namna hiyo. Lakini mimi labda tunataka nizungumze kwamba sisi tumejipanga kwa sababu klabu ya Toto Africa kwenda kucheza daraja la 4. Kwamba kwa sasa tunastiki kwamba tunakwenda kucheza daraja la 4 na mazoezi kama kawaida yanaendelea. Lakini sisi tunachokisema kwamba tuwaambie tu labda Watanzania wote na watu wa Mwanza kwamba klabu ya Toto Africa mwakani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kucheza ligi daraja la kwanza, sio tena daraja la 4.
Ndio iliyopo ni kuipeleka daraja la kwanza.
Ndiyo mikakati iliyokuwepo ni kuipeleka daraja la kwanza.
Kwa namna gani sasa? Kwa sababu sasa hivi ligi kuu daraja la 4 haishiriki.
Ligi kuu daraja la 4 haishiriki. Haishiriki, imegomea kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa kwamba haiwezekani. Hao japo wameshusha timu mpaka daraja la 4, kwa hiyo na sisi hatuwezi kukubali kwenda kushiriki daraja la 4, kwa sababu ukiangalia klabu ya Toto Africa ni klabu kubwa, inafahamika ndani ya nchi na nje ya nchi, kwamba ni aibu kwenda kucheza daraja la 4. Ndio maana tukasema haiwezekani, kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani twende tukacheza daraja la kwanza. Na mimi ninachokiamini hicho, kwa sababu mikakati yote iko vizuri.
Sasa gani ambapo utaipeleka daraja la kwanza, hali ya kuwa hali iliyopo sasa hivi ni iko kwenye ngazi ya daraja la 4? Kama mwenyekiti, ni kwa hali gani ambavyo utafanya timu iwe mpaka daraja la kwanza?
Sisi tuna mpango wa kununua timu.
Timu kununua kwa namna gani?
Tunanunua timu. Tunanunua timu kwa fedha. Tukishanunua timu tunakuja tunabadilisha jina, kwa sababu wengi vilabu vingi vinanunua timu vinabadilisha. Kwa mfano hata Gwambi na pia na yenyewe walinunua timu wakaja wakabadilisha jina. Kwa na sisi tutanunua.
Utanunua hii ya Toto Africa itabadilishwa jina.
Tunanunua timu hii. Tunanunua timu afu tunabadilisha jina, inaitwa Toto Africa kama kawaida. Ambao tunao mpaka sasa hivi. Na mikakati yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu iko vizuri.
Kununua timu inatoka kwa nani? Kwa wewe mwenyekiti ama na kwa nani?
Nguvu ya kununua timu inatoka sehemu nne. Sehemu ya kwanza kabisa kwa wanachama wa klabu ya Toto Africa ambao wapo kwenye leja. Unaona, wadau wa Toto Africa ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza. Lakini sehemu nyingineyo tena, timu ya Toto Africa ina asset. Japo asset yake haiwezi kukidhi ya kuendesha ligi, lakini inaweza ikatusukuma kwenye ligi. Kwa mikakati ambayo tunayo, hayo makundi ambayo nimeyasema mimi kwamba kundi la kwanza ni kundi la wanachama, na kundi la pili kundi la mashabiki, na kundi la tatu ni kundi la wapenzi na wadau mbalimbali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ameshaanza kuonyesha nia.
Na kabla sijaje kwenye mambo mawili, nikuulize tu jambo moja. Mpango wa wewe mwenyekiti na wanachama ni kuinunua timu. Mnainunua kutoka kwa nani?
Muda ukifika tutasema kwamba sisi tutainunua timu na tutawaambia kwamba bwana, tutawaambia Watanzania wote na wadau wote kwamba bwana, timu tumeinunua, tutaita vyombo vya habari, mkutano mkuu tutawaeleza kama kawaida.
Sio kwa mwenyekiti ndio mtakaa nyie tu afu ndio mtamwaga saini afu mnabadilisha.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani kwa mujibu wa klabu ya Toto Africa lazima tuitishe mkutano mkuu. Ndio maana kwanza tulikuwa tunatafuta nguvu, baada ya nguvu tunaitisha mkutano mkuu. Lakini dhamira yangu mimi pamoja na wajumbe wote kama tendaji kwamba tumekubaliana klabu ya Toto Africa ni klabu kubwa, kwa hiyo lazima twende tukacheze daraja la kwanza, hatuwezi kucheza daraja la 4.
Nani mmiliki wa Toto sasa hivi?
Mmiliki ni sisi wenyewe, mimi kama mwenyekiti wa klabu ya Toto Africa na katibu na wajumbe kama tendaji.
Ndio. Kwa nini asset za Toto zitaifishwe? Kulikuwa kuna nini? Kuna deni ama kuna nini?
Wanasema kwamba Toto Africa ikiwa ligi kuu, kwamba timu ilikwenda kukaa kwenye kambi ya Nyala Nyegezi kule Malimbe. Kwa hiyo hawakulipa
Gharama za kambi.
gharama za kambi, hawakulipa. Na kipindi kile timu ya Toto Africa ilikuwa ina fedha, fedha za hisani zilikuwepo benki kama kawaida. Unaona? Na bado vile vile tena timu ya Toto Africa ilikuwa ina aseti zake. Sasa kama hawakuweza kulipa kwenye ligi kuu, leo unasubiria mpaka timu ya Toto Africa imeshashuka ndio unaanza kushtaki.
Na unatushtaki sasa sisi ndio tunashughulikia, na huyo unayemshtaki ndo anakuja tena anataka uchaguzi tena. Na sio huyo tu, kwamba hii ndio imekuwa ni desturi ya Toto Africa, kwamba hata kuna mwingine pia, Bwana Kilemile. Bwana Kilemile anasema alitoa fedha milioni 18 kipindi kile Saidia Toto Ishinde, ya Malilwambo akiwa mwenyekiti wa ile kamati ya Saidia Toto Ishinde. Na yeye akaenda mahakamani anasema kwamba anaidai Toto Africa jengo likamatwe. Oh. Wakati huo Aiko ndio alikuwa naye mwendeshaji kwenye ile kamati. Sasa kila mtu anapokuwa na nini anarudi anataka kukamata jengo. Kwa hiyo hawa watu wote na ndio vinara, hawa ndio wanaotaka uchaguzi fanya uchaguzi, hawa ndio wanatufikisha mahakamani. Haiko. Hawa ndio waliokwenda kuvunja kambi ya Toto Africa ikiwa hapo nani Isamilo, wakabeba vitanda, wakabeba projector, wakabeba na magodoro. Na faili lao mpaka sasa liko polisi hapo, hatujalifuta sisi. Hata ukimuuliza Ayubu atakwambia.
Waligawana chao.
Waligawana chao magodoro baada ya timu kushusha. Magodoro wakabeba, wakabeba vitanda, wakabeba projector, wakabeba kila kitu. Tukaenda chama cha mpira wilaya Nyamagana kwa ajili ya kwenda kumshtaki Aiko. Wakamwita, akasema atakwenda kuvikabidhi vile vitu. Na ile barua sisi tunayo, hajakabidhi mpaka hivi leo. Hawa ndio wanaondoka wanakwenda kumwambia Dasi kwamba sisi tunataka uchaguzi. Huyu ndio aliyopiga hela milioni 19 na laki 8 fedha dakika 90, mchezo dakika 90. Toto Africa na Simba. Akapewa aende akaziweke ili Jumatatu ziende benki azipeleke, zimefia pale pale. Huyo Milioni 19 na laki 8 hela dakika 90.
Milioni 19.